Kijiji cha Ngonda, kaunti ndogo ya Matungulu, jamaa na rafiki wa mwenda zake wakikusanyika kumpa mkono wa buriani.
Kristo ũla ũkwĩtie akwose ũsumbĩnĩ wake.
Seneta wa Machakos Agnes Kavindu kwa upande wake alitoa wito kwa maafisa wa utawala wakabiliane na ongezeko la visa vya wizi ambapo nyumba huvunjwa na mali kuibiwa kila siku.
Madam Commissioner, tena pamoja na DC wa Tala na security yote ya Tala, tafadhali, nasikia hata kuna boma zinavunjwa kila siku. Can we have security please in Tala? Hapa Tala tunahitaji security na serikali iko na jukumu ya kulinda watu wake.
Kwa mujibu wa Kavindu, ni jukumu la serikali kuwahudumia wakaazi na kuwalinda pamoja na mali zao. Pia alitoa wito kwa kitengo cha nyumba kumi na wazee wa vijiji kushirikiana katika kuleta amani katika maeneo hayo.
Hata wazee wa vijiji, nyinyi mkitaka vizuri, tunaweza kushika hao watu, na si hata sisi wazazi tukitaka tunaweza kushika hao watu. Kwa hivyo security si interior security peke yake, hata wewe hapo, wewe ni mtu wa kuweka amani. Kwa hivyo tuangalie zote, tuweke amani na tushike watu wale wabaya, tuondoe katikati yetu.
Mwakilishi wadi ya Tala Jackson Ndaka alitoa wito wa kudumishwa kwa amani na kukumbatia maendeleo. Ndaka aliongeza kuwa ni jukumu la serikali kuwapa wakazi usalama wa kutosha kwani hiyo ni haki yao.
Let's call for peace and let's embrace on development. So, as I said earlier, on second, when this brother of mine was being killed, I said before the media, I said that it is the duty of the government and it is within the constitution of this country to give us security. We are not beseeching Honorable Kindiki to give us security. We are demanding it.
Wito umetolewa kwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kusaidia katika usambazaji wa misaada katika maeneo yaliyoathiriwa na ukame, kwani baadhi ya wakazi wanakumbwa na baa kubwa la njaa.
Liye mahali hakuna mvua, wapatie watu chakula ili watu wetu wasikufe na njaa.
Brian Nzioki, Runinga ya Undugu.